Ulimwengu huu tunaoishi una formula unazifuata. Ukitaka mafanikio ya aina yoyote ile, usitumie nguvu. Wewe chunguza formula zinasemaje, kisha zifuate. Utafanikiwa kirahisi sana. Formula ya huu ulimwengu, matajiri ni wanaume na wanawake ni mameneja zao. Hakuna ofisi kubwa duniani inayoweza kusimama bila kuwa na wanawake katika management. Maana sifa ya mwanamke, ameumbwa kumanage zaidi kuliko kumiliki, na mwanaume ameumbwa kumiliki zaidi kuliko kumanage. Mfano mzuri unaopata katika kampuni ya Yahoo. Moja ya sababu kubwa iliyofanya Yahoo kudondoka duniani ni kukosa management nzuri iliyochanganyika na wanawake ndani yake. Na moja ya sababu kubwa iliyoifanya Google kukua na kutawala ulimwenguni ni kuwa na safu nzuri ya management iliyo na wanawake ndani mwake. Mfano mzuri ni yule mwanamke anaitwa Susan ambaye ndo CEO wa YouTube. Ule ndiye aliyebeba jukumu la Google kuiona pale ilipo. Huo ndio mfano mzuri tu unaweza ukauona. Sasa tukija kwenye swala la formula, ni kwa nini wanaume ni matajiri? Jibu ni kwamba wao ndio waliokabidhiwa huu ulimwengu, wakapewa na maarifa ni namna gani ya kugeuza geuza na kupata utajiri. Kumbuka chanzo cha utajiri ni ardhi, na mwenye maarifa kugeuza geuza ardhi ni mwanaume. Amefanikiwa kuigeuza ardhi kuwa nyumba, ardhi kuwa magari, ardhi kuwa meli, ardhi kuwa kompyuta, ardhi kuwa gas na kadhalika. Yote hayo mwanaume amefanikiwa kuyafanya kwa sababu ana maarifa. Pia ameyatekeleza chini ya mwongozo mzuri wa mwanamke, yaani mwanamke kama meneja wake. Hivyo formula sahihi ya mwanamke kuwa tajiri sawa na mwanaume ni moja tu: mahusiano yanayozalisha watoto na sio ndoa. Ndoa ni maigizo ya kisasa. Ndio maana watu wanafunga ndoa na kuachana baada ya muda tu, baada ya masaa kadhaa tu, kama tunavyoshuhudia katika kizazi chetu cha sasa. Lakini watu wakiwa na mahusiano yaliyozalisha watoto, hawa watu kamwe hawawezi kuachana, maana waliunganisha miili wakazalisha kiumbe ambacho automatically kitakuwa kinawaconnect tu. Katika hii connection ya mtoto, hapo ndipo mwanamke anapomiliki mali ya mwanaume direct kihalali, wala haina shida. Kumbuka asili ya utajiri ni ardhi, na mwenye maarifa ya kuigeuza geuza ardhi kupata utajiri ni mwanaume na sio mwanamke. Kwa hiyo formula ya mwanamke kuwa tajiri kama mwanaume ni moja tu, ni kuzaa na yule mwanaume mwenye utajiri, moja kwa moja atamiliki zile mali na sio kivuli cha ndoa kama watu wa magharibi wanavyotudanganya leo hii. Tangia zamani bibi zetu walipata access ya kumiliki ardhi katika mahusiano, namaanisha katika ndoa na kuzaa na babu zetu. Lakini katika kizazi hichi cha kimagharibi wanawake wanadanganywa katika kivuli cha ndoa. Mwanamke anaolewa mpaka anazeeka, anaolewa olewa tu kwa kubadilisha badilisha wanaume. Leo kaolewa na yule, kaachika kaolewa na yule, kaachika kaolewa na yule, kaachika kaolewa na yule. At the end of the day unakufa, una CV za ndoa, unaishia kuwa unatumika tu, una legacy yoyote. Legacy ya mwanamke ni watoto, sio ndoa. Ndoa ni kivuli fulani hivi ambacho watu wanakitumia kuwaharibu wanawake katika dunia ya leo. Legacy yako ni watoto tu, hakuna kingine. Heshima ya mwanaume ni mali, heshima ya mwanamke ni watoto. Hakuna mwanaume anayesifiwa kwa watoto, mwanaume wanasifiwa kwa kuwa na mali, na hakuna mwanamke anayesifiwaga kwa mali, mwanamke anasifiwa kwa kuwa na watoto. Hivyo stress ya mwanaume ni utajiri na stress ya mwanamke ni mahusiano yatakayompa utajiri. Mwanamke anayetafuta utajiri pasipokuwa na mahusiano huwa kamwe hawezi kufanikiwa, zaidi ya kutumiwa na kuachwa. Ila mwanamke anayetafuta utajiri kwa kufanya mahusiano na wanaume na kisha kuzaa nao, automatically atakuwa na access ya umiliki wa zile mali za wale wanaume pasipo na shaka yoyote.
Hapa mimi sizungumzii mahusiano ya ndoa zenu za maigizo ya kisasa. Mimi nazungumzia mahusiano ya kuzaa watoto duniani. Lazima utamiliki mali za wanaume tu, na hiyo ndiyo njia, ndiyo formula anayoitumia Zari akawa boss lady. Hakuna ujanja mwingine wowote. Zari anatumia formula ambayo ndiyo formula ya Mungu. Zari the boss lady amezaa na wanaume wenye pesa, kwa hiyo automatically lazima awe na direct access ya milki ya mali zao. Tofauti na Wema, amedanga tu na wanaume wenye pesa bila kuzaa nao. Maana yake wamemtumia kama choo cha kulipia wakamwacha. Ila Zari yeye, wale wanaume wanawajibika kumtunza kwa kifungo tayari ameshazaa nao. Kwa hiyo formula ya mwanamke kumiliki ulimwengu ni kuzaa na wanaume ambaye ana milki ya ulimwengu, automatically atapata sehemu ya ile milki ya mwanaume yule, na sio maigizo ya ndoa. Mfano, Diamond amemnunulia Hamisa Mobetto nyumba. Kwa nini? Kwa sababu amezaa naye. Diamond amemnunulia Tanasha Donna nyumba. Kwa nini? Kwa sababu amezaa naye. Diamond amemnunulia Zari the Boss Lady nyumba. Kwa nini? Kwa sababu amezaa naye. Lakini Diamond hajamnunulia Wema nyumba licha ya kudanga naye sana. Kwa nini? Kwa sababu hajazaa naye. Katika swala la utafutaji, Wema ana akili nyingi sana ya utafutaji kuliko wanawake wote hao niliokutajia. Ila kosa kubwa la Wema ni kutumia nguvu kwenye utafutaji badala ya kuangalia formula inasemaje. Hivyo formula ni utajiri wa mwanaume ni kuigeuza ardhi kuwa pesa, na utajiri wa mwanamke ni kuzaa na huyo mwanaume na kuzimiliki hizo pesa wote pamoja. Mifano halisi ni kama Belinda Bill Gates walivyoachana. Tayari Belinda ni tajiri, ni mwanamke tajiri, hajatumia nguvu. Belinda alienda kwa Bill Gates kama mwajiriwa, kama mtumwa, kama mfanyakazi. Belinda kwa kuzaa na Bill Gates na wakaishia kuachana, tayari ana milki kubwa kutoka kwa Bill Gates. Mfano mwingine ni Jeff Bezos, tajiri mkubwa duniani, ameachana na mke wake, tayari ni tajiri, ni mwanamke tajiri duniani. Kwa nini? Tayari wamezaa watoto, kwa hiyo ana milki kubwa. Hiyo ni mifano iliyo wazi. Kwa hiyo wewe kama mwanamke, stress yako kubwa ni Mungu akujalie mahusiano na wanaume wenye pesa, good to go, utazaa watoto, automatically utakuwa tajiri. Usitumie nguvu. Mungu hakusema mwanamke aumie kwenye utafutaji. Hiyo caption hata kwenye Biblia haipo. Mungu aliweka caption ya mwanamke kuumia tu akienda leba. Ukishapata maumivu leba, mama wewe automatically utakuwa tajiri. Huyo aliyekupa huo uchungu anawajibika wewe kukupa utajiri. Maybe labda ufanye chaguo baya, ukutane na mabaharia hawana maisha, amekudanganya na chipsi kuku, formula yake ya maisha uielewi, alafu na wewe umejiingiza kichwa kichwa, umezaa naye. That's your fault, hilo itakuwa kosa lako, lakini umefanya good selection, umekutana na mtu ambaye anajua kuigeuza ardhi kuwa pesa, kama akina Diamond, akina na wapo wengi of course, let me not mention. You are good, you are rich, why not? Kwa nini? Na kingine, wanawake mkumbuke, mwanaume hachuniki. Unachofanya wewe mwanamke ni kupoteza muda ukifikiri unamchuna mwanaume, kumbe unajichuna mwenyewe. Kumbuka, thamani ya mwanaume ni pesa, thamani ya mwanamke ni umri wake. Yaani kadri umri unavyosonga mbele kwa mwanamke ndio thamani yake inashuka, ila kwa mwanaume thamani yao ni utajiri. Ndio maana Mengi na kina Mrema wameenda kuoa wanawake wenye umri sawa na watoto wao, sio kingine, ni mali wanazomiliki ndio zimewapa jeuri hiyo. Maana thamani ya mwanaume sio umri, ni pesa. Mwanaume akiwa na pesa, hata azeeke vipi, yeye anaweza akaoa mwanamke kigori as long as ana pesa. Msibishane na wanaume, huwezi kumchuna mwanaume, unajichuna wewe, umri unaenda. Fix the proper relation kwa faida yako. Mwanamke cheza na muda. Mwanamke alivyoumbwa na Mungu ni mtu wa kuangalia muda. That's why mmepewa mpaka hizo period za monthly. Hiyo yote ni kuobserve muda. Mwanaume hajaumbwa kuobserve muda. Mwanaume ameumbwa kuwaza namna ya kuigeuza ardhi ili impe utajiri. Mwanaume angalii muda.
Wewe ndio umeumbwa kuangalia muda. Angalia muda, ni muda gani the right time kuzaa, the right time kulelea. Hivyo vyote amepewa mwanamke. Mwanamke ndio wa kuangalia muda, na kwa sababu mwanamke ameumbwa kumanage muda, hapo ndipo anapofanya kazi ya kumanage mwanaume. Kwa mfano, mwanamke anaweza kumkumbusha mwanaume, bwana, watoto wanakuwa, yatupasa kujenga nyumba nyingine, yatupasa kutoka katika nyumba tuliyopanga. Mambo yote hayo anayafanya mwanamke kwa sababu mwanamke ni mtu wa muda. Kumbuka hata uzee, hapo ndipo formula inapokuja kwamba mwanamke ni manager wa mwanaume, wakati mwanaume akiwa busy katika kuigeuza ardhi kuwa pesa. Usitumie nguvu, chunguza formula, fuata formula, utafanikiwa kirahisi kabisa. Kama Zari the Boss Lady.